Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ili ni kwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel zetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila sambamba kabisa tuko na Sun Sport, ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport na Sun Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ilikopo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kujuza ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Tupo ndani ya Rich Sport sambamba kabisa na Sun Sports. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi. Wewe ikiwezekana tumshtue hata mchepuko ambaye now Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, ambapo tunakupa habari takriban 100% zenye ukweli, takriban 100%. Sasa tuende kazi. Nadhani nafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 28, lakini pia msimu uliopita hawakuweza kushindwa hata mara moja. Hata kombe la NBC walilichukua wenyewe, hata kipekee katika issue kubwa ya mchezo wa watani wa jadi, kwa maana anazungumza Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ilifanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022. Lakini pia Yanga napo ilitoka ni washindi kweli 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 kweli, na wakajichukulia kombe lao la watani wa jadi, ambapo lilisimamiwa kikubwa kabisa na Tff, ambapo inaongozwa na rais hapa namzungumzia Wallace Karia. Mambo ni mengi kweli kweli, na Yanga imezidi sana kusifika na wengi wamefurahi sana the way hata sajili zao zimekuwa ni nzito kweli kweli, kwa sababu hapa sikosi kumzungumzia, namzungumzia Morrison, namzungumzia Bigirimana, namzungumzia Romarisa, na bila kumsahau Burkina Faso mzee wa ufunguo, namzungumzia Aziz Ki. Ni moja kati ya sajili ambazo ni nzito kweli kweli ambazo zimefanyika pale, lakini pia ni moja kati ya sajili ambayo inalipa mshahara mkubwa sana. Hapa namzungumzia Aziz Ki, analipa mshahara sio chini ya shilingi milioni 23. Piga mahesabu by the way, kwa mwezi mmoja, kwa mfano mwezi wa kwanza ana milioni 23 mpaka mwezi wa 12 basi atakuwa ni nani? Inaonyesha wazi kwamba mpira unalipa kweli kweli, kufikia hatua kwamba Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wanahesabika kuwa wenye pesa nyingi za hapa na pale. Sasa tuachane na propaganda hizi ambazo nazokupa, twende katika story, twende kama ime happen this time around. Hapa namzungumzia mzungu hapa, mletemzungu Dejan amezidi sana ku take over katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Sasa habari hapa ambayo ime happen this time around, mzungu ameshakwisha kuanza mazoezi katika uwanja wa Avic Town maeneo ya Kigamboni, kama ndivyo ambavyo unamuona hata picha ambayo unaiona hapo, amepiga picha akiwa na msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kujizoea maarufu mkubwa sana mzungu huyu, lakini pia amezidi ku take over like never before katika mitandao ya kijamii, hata katika ukurasa wake Instagram ajaribu kuwakataa vilivyo watu wa Simba, kwa sababu siku za nyuma kidogo aliandika akasema, nisikize kwa makini, huyu mshambuliaji wa Simba Sports Club raia wa Serbian Dejan Djordjevic akasema ametangaza kuondoka kwenye klabu ya Simba baada ya kuvunjiwa mkataba na klabu hiyo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mshambuliaji huyo amethibitisha kusitisha mkataba wake alichokieleza kukiukwa kwa makubaliano ya mkataba wake wa Simba Sports Club. Dejan amewashukuru mashabiki wa Simba kwa upendo na ushirikiano waliompatia kwa kipindi cha takriban miezi miwili ambayo ameitumikia Simba Sports Club, klabu ambayo makazi yake yapo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jijini Dar es Salaam. Lakini pia kumbuka makao makuu sehemu nyingine yapo Oyster Bay. Sasa akapitia ukurasa wake wa Instagram kama ndivyo ambavyo Narudia habari hii kukusomea kwa sababu hili usipate kusahau kujua kwamba Dejan ilikuwa issue. Akasema, "I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the foundation branch of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given me." Sasa Kiswahili chake bana, ndugu mtazamaji wa Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sun Sport, akasema ninathibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu za haki kutokana na ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba na klabu. Asanteni mashabiki kwa sapoti na upendo mlionipa. Sasa hiyo swala ameandika Dejan. Sasa swala limekuwa kubwa mpaka kufikishana CAF, sio mchezo kwa rais. Hapa namzungumzia Patrick Motsepe huko maeneo ya wenzetu Afrika. Sasa kesi imefika kuwa kubwa mpaka kufikishana huko sio mchezo. Kasemekana wazi kwamba upande wa Yanga wamepewa dili, lakini pia sio dili, ni kama adhabu nzito kwelikweli. Wamepewa lipe faini ya shilingi bilioni 3. Kuna baadhi ya issue wamezijaribu kupingana nazo. Kumbuka msimu, lakini pia msimu wa usajili zao zimeshakwisha kuisha. Tungojee dirisha dogo litafanyika mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ngoje makubwa kwelikweli inakuwaje, labda kuna mchezaji atakuja kutambulishwa au la. Sasa hivi karibuni wameamua kumchukua Dejan kimabavu, kwa maana aingie katika upande wa Yanga kuhakikisha kwamba anaziba safu ambazo zipo wazi kabisa. Kumbuka Morrison acheza katika mechi tatu hivi amefungiwa. Hii ni mara baada ya kumkanyaga Lusajo Mwaikenda kutoka katika Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ambapo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa nyumbani huku Azam FC walikuwa ugenini. Sasa mchezo huo ulizua gumzo na maswali mengi, huku Yanga walikuwa na mbili, amini Azam na wenyewe walikuwa na mbili. Sasa Dejan ndivyo ambavyo amejizolea umaarufu mkubwa sana na ameshaanza mazoezi katika uwanja wao wa mazoezi Ave Town maeneo ya Kigamboni. Sasa watu wengi wamefurahi the way mambo yanavyozidi kwenda, na kumbuka klabu bingwa barani Afrika bado inazidi kupamba moto na wengi wametamani kujua huyu Dejan aende kucheza katika klabu bingwa barani Afrika, kwa maana inazungumzia mchezo unaokuja sasa hivi ni Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga watakuwa nyumbani huku Al Hilal watakuwa ugenini. Sasa wengi wametamani kujua issue imekaje, na mchezo huu unachezwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kila mtu anatamani the way mambo yanavyozidi kwenda na yanavyozidi ku happen this time around. Nakumbuka hata juzi tulishakwisha kuzungumza na msemaji wa klabu nzima ya Simba, hapa namzungumzia Ahmedally maeneo ya Zanzibar, tulikuwa pale na akathibitisha wazi kwamba kasema kwamba huyu kijana namzungumzia Dejan Mletemzungu, kwa maana amekiuka lakini amepingana na ili hali la swala zima la mkataba umekaaje. Kumbuka ana mkataba wa miaka 3 katika klabu nzima ya Simba, lakini pia amevunja. Na kumbuka hajakaa muda mrefu sana katika klabu, amekaa tu miezi miwili, lakini pia amejaribu kuvunja mkataba. Ni jambo ambalo amelifanya kosa kisheria, lakini pia atahukumiwa kwa sheria za kimpira, huku Rais Patrick Motsepe yeye ndiye atatoa hukumu nzito kwelikweli, kwa sababu yeye Patrick ndio rais wa CAF katika masuala mazima ya kimpira hapa Afrika, lakini pia masuala ya kimpira hapa Tanzania. Namzungumzia rais wetu katika upande wa Tff, namzungumzia Wallace Karia, naye atahukumu kivyake. Kumbuka mambo ni makubwa kwelikweli, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Wengine wamesema kwamba Dejan amehukumiwa bilioni 2, huku Yanga na wenyewe wana kasi yao, kwa sababu mambo yanavyozidi kutrend ndio hivyo yanazidi ku happen this time around. Huku Bugatti amejaribu kujizolea umaarufu mkubwa na kuchukua dili nono katika kuitangaza Joa Lotana iliyopo maeneo ya Posta. Basi furaha imekuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu wengi wametamani kujua Dejan issue imekaaje. Huenda wengine wanaweza ukazania ni kiki, lakini pia mimi nakuonyesha live live kabisa, na yupo katika uwanja wa Vic Town maeneo ya Kigamboni ambapo wanafanyia mazoezi, huku kocha Nabi amefurahisha the way Dejan anavyozidi ku happen, lakini pia katika masuala mazima ya kimpira anavyozidi kukaba vilivyo, na kila mtu anafurahi the way Mambo yanavyozidi kwenda na kila mtu anaenjoy kwa sababu Dejan amekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nazungumzia Yanga ni mabingwa mara 28. Kumbuka Yanga imekuzwa na baba yake mzazi kabisa. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara. Hapa namzungumzia Sunday Manara aka Computer. Amekuza huko kwa sababu ni mchezaji pekee kabisa alienda kucheza katika maeneo ya wenzetu kule nje. Sasa kila mtu anafurahi vile mambo yalivyokwenda, na Dejan ndivyo ambavyo anaenda kuitumikia timu ya wananchi ya wananchi. Mimi sikuongopei, nadhani unaona hapo picha hizo zikipita, hizo ni picha original kabisa, tumezinasa kabisa, ni za asili kweli kweli, lakini pia sisi wana Rich Sport tumezinasa, lakini pia sambamba kabisa tuko na Sun Sport, tunakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Sasa kaka kutulia bana, Dejan ndivyo ambavyo anaitumikia katika timu ya wananchi ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania. Namzungumzia ndugu yetu hapa wanamuita Engineer Earth, jina halisi kabisa wanamuita Kaamil _88. Kumbuka Dejan amezaliwa mwaka 1994, ni kijana mdogo kweli kweli, na ni kijana ni kwa mara ya kwanza kuja kuitumikia timu ya Simba hapa Tanzania, na sasa hivi ameshachukuliwa na timu ya wananchi ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Earth. Amejitahidi sana kupiga mwingi. Hata Babla naye aliandika barua yake ambayo imezua gumzo na maswali mengi, akasema taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan Djordjevic ya kuvunja mkataba wa klabu yetu. Hata hivyo umesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Imeandikwa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, ambayo imeandikwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni barua kutoka kwa umma, lakini pia imeenda moja kwa moja kwa Dejan mchezaji huyu, na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Hata Rais Ole ametuma comment yake akasema, kwa hiyo Dejan kaondoka na jezi tu, maana nimeona kasepa bila begi, akatuma emoji kama ya kucheka. Sasa maswali mengi yamezuka sana kwa mchezaji huyu Dejan, na kila mtu ametamani kujua issue imekaje, na kila mtu anatamani kujua mchezo umekaaje. Unajua issue ya Dejan imekuwa kubwa sana, wengi wametamani kujua swala limekuwaje, kwa sababu Dejan amejaribu kuondoka katika timu ya ambayo imezaliwa mwaka 1936, anayezungumzia Simba, huku inaongozwa na rais mwenye heshima pale Simba, anamzungumzia Mo Dewji, huku afisa wao kama anamzungumzia CEO, Chief Executive Officer, namzungumzia Barbara Gonzalez ambaye msemaji wao tena namzungumzia Ahmedally. Ametoka kwa sababu ya kwamba wanasema kwamba katika masuala mazima kucheza mpira huo hapendi kumpa pasi. Hata ukijaribu kutazama mchezo kule maeneo ya Zanzibar, mchezo wake wa kwanza mechi ya kirafiki alinyima pasi na Okwa. Sasa ili swali likawa limemuumiza kwelikweli, na wengi wametamani kujua issue imekaaje, na issue iko amewekwa sana sabu katika swala zima la kimpira, lakini pia umeona kama ana faida kwenye mpira na kila anachokifanya umeonekana akifanya kwa sababu ukijaribu kutazama yeye ndo anatoa pasi nyingi. Sasa pasi inaonekana anazotoa wenzake anapokea na kufunga magoli, huku yeye aombe fursa kabisa kumpa pasi, kwa maana wanaonekana wanambagua tokana yeye ni mtu wa tofauti sana katika hatua nzima ya kimpira. Hata kwenye mpira inaonekana watu wote ni weusi, pekee yake ndo mzungu, wanaonekana kumkandamiza. Ile swala inaonekana limemuumiza kweli kweli. Hata kocha Mgunda alikuwa afanyi iko sawa zaidi na kutaka kuongea na wachezaji wake, huku kapteni wao anamzungumzia Mohamed Hussein aka Zimbwe Jeihara. Sasa hajajaribu kulikaa chini na kulizungumza swala hili la Dejan kuhama, na wengi wametamani kujua issue imekaaje, ndio hivyo. Lakini pia huyu Dejan ameeleza sababu ni ipi mpaka kusha kuachana na timu yake, kwa sababu ile hali wanaonekana wanamkandamiza sana katika swala zima la kimpira, na wengi wametamani kujua imekaaje mpaka sasa hivi. Sasa Dejan ndivyo ambavyo wanakuitumikia timu ya wananchi kwa mara ya kwanza kabisa, na furaha iliyoje kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 basi tutakusha kumuona katika uwanja wetu hapa wa Benjamin William Mkapa katika klabu bingwa barani Afrika, huku inaongozwa na rais mwenye akili nyingi katika swala zima ya kimpira. Na hapa namzungumzia CAF, upande wa CAF namzungumzia Patrick Motsepe. Sasa watu wengi wanafurahi the way mambo yanavyozidi kwenda. Dejan ndivyo ambavyo anaenda kuitumikia timu ya wananchi kwa mara ya kwanza kabisa, na ameshakwisha kuanza mazoezi yake Avic Town. Ndio hivyo, lakini pia kesi ishakwisha kuisha upande wa CAF kwa sababu Yanga wameangusha bilioni 3, sio mchezo kweli kweli. Lakini pia upande wa Simba wasubiri soon as possible waangushe bilioni 2 za mwenzake Dejan HHV raia kutoka Serbian. Sasa wewe kama shabiki wangu ndani ya Rich Sports, maba kabisa tuko na Sana Sports. Mimi naitwa Screen Protector. Uniachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Kisha kwamba umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Hii ni Rich Sports, sababa kabisa tuko na Sana Sports. Ndivyo ambavyo tunaenda, lakini pia usituache. Kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umelike, umeshare, umecomment, utakuwa